Twende. Inaonekana huyu mzee kwenye hichi kijiji ni hatari sana. Odi. Odi.
Karibu. Karibu tupo jamani.
Asante.
Kana ni wa mjini hawa.
Mwite kwanza faza huko.
Karibu jamani tupo. Kiti chako.
Asante dogo. Wazee wako wapi?
Wamo ndani.
Kiti cha.
Mama. Mama, unaita kidogo huko nje kuna wageni wako.
Ngoja kwanza tukae hapa maana tumetoka mbali sana.
Wai.
Kwa mko mnamenya menya mboga hapa.
Ish, blaza ndio maisha yetu haya huko.
Mbona menya maradhi?
Ndio maisha yetu. Ndio uhalisia wetu wa kijijini.
Ndio maisha yetu. Sogeza huko.
Ndio uhalisia wetu wa kijijini huu.
Oh, na umetoka kijijini?
Ndugu.
Karibuni jamani.
Asante.
Asante mama.
Karibuni.
Kwema?
Kwema na huko?
Sasa nzuri. Sisi tulikuwa tunaomba kuuliza kidogo kwa sababu hapa juzi kati nilikuja. Nilikuwa natafuta nyumba ya kupanga nikakutana na mzee mmoja hivi. Akaniambia anaitwa dogo, nikwambia jina gani?
Mzee wa kijiji.
Anaitwa mzee wa kijiji naam. Sijui hapa ndo kwake au kuna sehemu nyingine.
Ndio hapa ni maarufu.
Ndio, ndo kwake, karibuni.
Hapa ndo kwake.
Ndio.
Vizuri sana mama. Lakini alishakwambia kinachoendelea.
Ashaniambia ngoja nimuite.
Yupo naye karibu?
Yupo.
Ingekuwa vizuri sana.
Haya.
Unaona hapa dogo. Hapa ndo kwa nilipale nilipokuambia naishi kwa mzee wa kijiji.
Pale ambapo inatakiwa tuje tukapange.
Ndio ndo hapa.
Hilo unapaamini blaza?
Shida sio kupaamini tu.
Maana ni mimi nikiangalia kile kitendo cha yule binti yule mwanamke.
Kristo.
Da, mimi mpaka nimeokopa.
Huwezi jua huenda alikuwa na dogo, mbona tuchungulia?
Ah, blaza vipi unaniangalia nini?
Nimefananisha na mweu mmoja hapo chini.
Haya, msubirieni yuko anakuja.
Yaani kweli kijijini hata umemfanisha mdogo wangu na mwehu mmoja hapo chini.
Umesema?
Msubirieni yuko anakuja.
Ya tusamehe blaza tu. Nataka mama tufanye nani tupige.
Umeona maisha ya kijijini mdogo wangu.
Kwani yakoje?
Mtoto mdogo.
Kawaida mbona?
Mzee.
Ah, this is fine.
Jamani karibuni.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, habari. Mambo yanaendaje jamani?
Nzuri. Kwema mzee, shikamoo.
Marahaba.
Mzee, sisi ndo tulikuwa tumekuja ndo wale tuliongea siku ile.
Wewe ndio yule kijana tuliyokutana naye siku ile?
Na ndo mimi.
Ndio umekuja na begi kabisa au
Ndo nimekuja kabisa hivi kwa mama.
moja kwa moja hivi?
Ndio.
Basi hamna wasiwasi. Ila bei unaijua kwanza ya kukaa kwa mtu, maana usiangalie usifikiri kwamba ni kukaa bure.
Ndio maana nikasema mzee natafuta nyumba ya kupanga.
Umekuja huko vizuri.
Vizuri tu. Nyumba itakiwa tuione, unielekeze, unipe masharti ya nyumba, maana kila nyumba zina masharti yao.
Sawa kabisa.
Kuna wengine hawataki utembee mpaka saa 6
Ama masharti yangu usiwe mwizi, usifate wake za watu, usiue, usiibe. Maana kuna vile vya kukaa na unajua tena. Mimi bana mazingira yangu hapa, hata mahindi unayoyaona hayo yote haya unayoyaona hapa, hapatoki mwindi hata huu.
hata mmoja.
Ila sio kwa dawa. Ni mipango ya Mungu tu.
Ni kweli?
Mipango ya Mungu.
Basi
Sasa tusiende mbali sana.
ndio.
Na huyu naye mbona
Huyu ndo mdogo wangu nilikwambia.
ndio mdogo wako kabisa huyu.
Ndo baba mmoja mama mmoja, ila isipokuwa tu kipindi anazaliwa huyu wazazi wangu Mungu akawa amewachukua.
Tumbo moja. Aliwachukua akawapeleka
Nikawa nimebaki na huyu
na mdogo wako. Sawa kabisa. Karibu mdogo wake. Si ndio mdogo wake, sijui jina lako nani, sijui naitwa nani, sijui Kevi.
Na mimi naitwa Kevin.
Sawa.
Atega mara.
Na wewe niambie unaitwa nani?
mimi naitwa Chuma.
Chuma. Manake wewe ni chuma kabisa. Sawa, hamna wasiwasi. Hayo tuyaache, wewe si chuma.
Mzee sio Chuma kabisa.
Chuma Kevi, sawa.
Ni jina tu, ni jina kama majina.
Haya basi yameisha. Sasa
Wewe kama ujite chuma.
Ndio. Mama ni jina tu, ni kawaida. Ndio mzee.
unamsikia mke wangu? Tuliona naye huyu. Akaniambia anatafuta nyumba ya kupanga.
Ni kweli.
Nikamuelekeza, sasa sijui nani kamuonesha kwangu, ndio sijui atajua mwenyewe alipouliza huko.
Ushatenga jikoni?
Ni panzi yangu.
Nimeuliza kuna msichana mmoja ametuleta mpaka hapo, ila yeye amegoma kufika hapa.
Sawa. Kwa hiyo bana huyu anatafuta nyumba, ina maana chumba cha kupanga.
Amesema ana haraka sana.
Maana tukisema nyumba hanunui, ni chumba cha kupanga. Anatafuta chumba cha kupanga. Ina maana wamekuja wawili.
Sasa sijui watakaa chumba kimoja, sijui watakaa sebule moja, ndio hapo.
Sisi hiyo haina shida.
Sisi wanaume watakaa chumba kimoja.
Au ni tuna
Sisi wanaume mi bado.
na wewe hujaoa? Fanya mpango wewe. Fanya mpango wewe kwa sababu kwa muda huu wewe hapa ulipo tunakutegemea sana.
Bado mzee, bado kabisa.
Mimi ndio mzee wa kijiji, uliza tu mzee wa
Mi bado.
Sasa mimi kakake sijaoa, mdogo wangu aanze kuoa.
kijiji. Sasa yameisha. Wewe inaonekana kuna vitu unavyojua mwenyewe.
Si ndio hivyo?
Hatuwezi kujua.
Sawa sawa sawa.
Sasa hayo yameisha.
Basi kwa naomba tu tuoneshe chumba tupumzike, maana tumechoka.
Mimi bwana, nyumba ipo. Nyumba ipo. Unaona hii nyumba hii? Hii nyumba bwana, karibia niiwekee nyumba ambayo ni imara, maana hii muda wote nyumba hii haianguki na mvua, itaanguka na tetemeko, lakini hii naiacha, nataka niweke kitu kizito. Unaona huko?
Ndio.
Unapaona?
Napaona.
Sasa wewe inatakiwa uingie kwenye nyumba hiyo. Kwanza mke wangu, hebu kamuonyeshe, leta mtoto. Leta mtoto, alia asilia atajijua.
Twende sasa kuonyesha.
Akidondoka atajijua, maana mguu mmoja vikicheguka hivi ni chini.
Tumetoka mbali sana, miguu inauma.
Kwa hiyo kaka mimi nisubiri.
Nenda nenda nenda.
Na njoo tunaona.
Nenda na wewe uangalie mazingira.
Sawa.
Ila marufuku kuchukua chukua viliomo humo.
Asante. Wow, nyumba nzuri.
Na hisi chumba ushakiona.
Kwa nyumba ni nzuri. Sawa basi mama, si tunashukuru kwa kutuonesha chumba. Kuanzia leo sisi, mdogo wangu, kuanzia leo makazi yetu. Sawa.
Karibuni, tuko pamoja.
Asante. Sasa mzee, nyumba ipo vizuri.
Umeiona? Iko vizuri kabisa. Kwa vitu vyako vyote unaweza kuhamisha hata leo au kesho.
Ipo vizuri. Yaani hapo ni leo leo. Kwa
Mi
Leo leo.
hivi nishapajua.
naona nirudishe hii begi.
Kaweke tu begi ndani.
Mama mtoto, hebu shika kwanza katoto kako, maana haka nako sio kukojoa, utafikiri kamekunywa sijui common. Unao. Kwa hiyo ina maana hapo ni leo kesho, kwa sababu mimi hapa muda wote na unalala huko.
Mimi leo leo nalala humu. Leo nalala humu.
Kwa hiyo kwa muda umekuja uko sawa.
Niko sawa.
Basi hamna wasiwasi.
Sawa.
Chumba hicho bei yake kuanzia, kwa sababu mko wawili hapo, utakuwa unanipa 20,000 kwa mwezi. Unakaa miezi mingapi?
Mzee, sijajua muda nitakao kaa hapa.
Ongea haraka haraka tumalize ili tujue kwamba ni lini.
Dogo wewe, tunaweza tukakaa kama miezi mingapi?
Hapa tunaweza tukakaa 6 kulingana na ile hali.
Miezi 6. Basi kwa sababu ni miezi 6, kwa hiyo miezi nimekwambia 20,000, basi kwa wewe ina maana wewe bado ni mgeni, ila naomba tu nipe 15,000 basi yao yameisha. Au
Haina shida. Wewe ndio mwenye nyumba mzee.
ina maana mimi hapa niwepo, nisiwepo, mke wangu awepo, asiwepo, watoto wakiwepo, mpe tu hela yoyote. Ila sasa mtu huyu
Mmoja
mimi ambaye nayekwambia mtu mmoja.
wa kumpa hela kwa
Unamwona yule? Usimpe hata mia. Ila huyo hapa mpe hela yake.
huyu mdogo.
Huyo usimpe huyo.
Aka ni kezi kezi aka kanatuibiaga
Huyo usimpe.
Huyu mdogo mzee
mboga sana. Una panic.
Huyo usimpe.
umesema,
Huyo usimpe hela. Kwa sababu mimi namfahamu.
ila huyu
Huyo yeye mpe. Huyo mpe.
Unanisikia? Nipe hela mimi.
Huyo mpe. Yaani huyo namwamini sana huyo. Huyo
Sasa
Jembe hili.
namwamini.
kwa nini anampa hela mmoja?
Kwani
Sasa angewapa wote.
Acha kutufuatilia.
Yule mtoto hawezi kupewa hela kwa sababu mimi namfahamu.
Umekuwa eh?
Nisamee.
Yule namfahamu.
Umepata tabia za babako.
Samee bure.
Kila anapomwagiza haendi. Kila
father samani?
Wote ni watoto, mume wangu,
anapomwagiza haendi.
Umezidi ubishi.
wote ni watoto, ungekuwa unawapa hela wote.
Father samani, mimi nauliza.
Umezidi.
Mbona si wote si watoto wako?
Takuchomeka.
Wote.
Mbona unawabagua kwani? Mbona unawabagua kwani kulikoje?
Ehe. Ndio maana kwenye section ya vitu jinsi vilivyo.
Anatuingilia familia yetu.
Angalia sasa. Kuna mtungi, kuna kikombe, kuna mfuniko wa mtungi.
Macho makali jamaa.
Umeshaelewa hapo? Au bado hujaelewa?
hayo ni mambo ya familia mzee, sisi
Hapo ni nyie sasa.
Basi.
hatuwezi tukaingia, ila umeniambia yule mdogo nimpe huyu,
Usimpe hela, mpe huyo hapo. Ukimkuta mama yake mpe tu.
basi haina shida.
Haya, hiyo imeisha.
Dogo, ukimaliza hapo ngoja nikuagize. Dogo, mimi ngoja nipumzike humu ndani.
Hapo.
Shapata rafiki bwabwa wewe.
Mbona tunapiga pigana kama watoto wa nyau?
Unanikera hiyo.
Bana, mimi naenda ndani kidogo.
Hamna laza baba yenu.
Naenda ndani kidogo nikumbuke hivi. Lakini sasa hii nyumba yetu hii tuibadilishe, maana bwana
Sawa.
Baba.
wengine tuna migongo nafikiri midoano.
Wa. Vipi?
Fresh.
Angalia nitakuchomeka mikono.
Mpige nitakuchapa hizo fimbo hizo.
Inaonekana una roho mbaya.
Alafu wewe umeujaza. Mamdogo. Naona kama vile dingi. Sana mnanimbagua sana yule dogo sijui nini.
Anasababisha nani kama sio wewe? Eh.
Bana.
Ni. Wewe unasababisha na mbagua mdogo wako kwa sababu gani?
Mimi ngoja kwanza nikugeukie kwanza tuongee vizuri.
Nigeukie na nikugeukie.
Hivi unajua kama udingi kwa samta mwingine ziwaga waga simuelewi.
Kiaje?
Kuna mtu mwingine uso wake unabadilika kwa lunyau. Lunyau kabisa kwa
Wewe ulimuona siku gani?
mdomo koma.
Hao ndio umbea umeanza. Mtoto mdogo anakuwa na majungu.
Ombea, ombea.
Si babako wewe.
Utaona. Fanana ndani. Luso labadilika lokwa lubudu kwa luso.
Bwana nimekaa naye muda wote.
Dume la uso.
Miaka 6 mbona sijamuona?
Wewe. Angalia tusio visoke. Huyu mzee anamshtukia huyu ni mchawi.
Ushamwona anavyoanga?
Huyu mzee anaruka. Usiku, hapo usiku mguu unakuja.
Ulimuona siku gani?
Usiku mguu unaingia fya afu yayu.
Sio kama shirikiana naye, si babako wewe.
Yayu. Haya.
Sasa kugawia kiburi.
Simo kidude kinini? Unanitukana. Kidude kinini?
Mnafaa mpendane mdogo wako. Wewe unamtenga mdogo wako sana wewe.
Unanitukana. Kamezidi ukatazi bana.
Ushamtuma kakataa kwenda.
Huyo do ni mkatazi sana ule.
Ushamtuma kakataa kwenda.
Winyo. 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 Hapo mlipo mnajua mmeitiwa nini?
Jui mkuu.
Hamjajua?
Ndio.
Ndio mkuu.
Wewe hapo ulipo una umbea wote?
Ninao mkuu.
Tupe kidogo.
Umbe wenyewe ni kuhusu Zungu amenihadisia, amekuwa anadisia watu kijiweni kwamba amekutana mzimu njiani.
Rudia.
Zungu amekutana tena mzimu njiani. Alikuwa anadisia kijiweni.
Zungu. Huyo Zungu anaishi wapi?
Kwa kweli sijafahamu mkuu. Labda nizidi kufuatilia mkuu ndio nitajua.
Sasa hayo yote mimi kuwaita saa hizi, msishangae kuwaita sana kwa ghafla.
Sawa mkuu.
Kuna habari moja ambayo ni nzuri lakini sio nzuri. Muipokee kwa jinsi ilivyo.
Ndio mkuu.
Leo asubuhi nilikuwa nimo ndani nataka kujiandaa kwenda sehemu. Lakini kilichotokea, kuna mgeni mmoja alikuja akasema hivi anatafuta kambi, na alifikia kwangu. Baada ya kusema anatafuta kambi, winyo winyo, sawa. Mimi nimemwonyesha sehemu ya kuishi kwangu mwenyewe, mzee wa kijiji nisiyotishwa na mtu yoyote. Na kwa muda huu nimewaita hapa, inatakiwa niwaeleze. Muda wowote natakiwa niwaagize muende kwanza kwa huyu mgeni, yupo kwangu.
Kwa sababu alivyokuja mimi mwenyewe nilimuelewa mapema. Naomba baadaye niwaagize muende mumuchunguze kwanza, ila mimi siji. Kwanza wewe ndio inatakiwa hasa hasa wewe ndio inatakiwa uagizwe kabla ya huyu, kwa sababu huyu alivyo tu nguvu zake haziko sawa, ni muoga mno. Kumbukeni nilipomwagiza kule kwengine, si mnajua kama aliumia?
Ndio.
Ndio mkuu.
Winyo, winyo.
Bobo. Bobo.
Sawa, nadhani tumekubaliana.
Mkuu.
Ndio mkuu.
Mkuu.
Mko sawa kabisa.
Ndio mkuu.
Ndio mkuu.
Ongea.
Kati ya hiyo kazi uliompa huyo hapo unaonaje nimsindikize?
Kwa hiyo kazi una uwezo wa kumshindikiza, lakini atakuwa ongeze nguvu. Maana katika kilinge changu hiki ndio maana nimewaita mchana.
Ndio.
Ndio.
Ila usiku tuna kazi nzito.
Ndio.
Ndio mkuu.
Kazi nzito.
Nzito.
Msije mkaleta upuuzi. Atakayeumia na atakayeshinda aseme mapema kabla hatujafanya kazi. Tuna kazi nzito sana. Fanya kazi nzito sana. Winyo, winyo.
Gobos.
Nadhani tumemaliza. Baada ya kumaliza hapa, kila mtu anaenda na staili yake, kwa sababu